Kwa moja kutoka Singida, uwanja wa Elite. Huu ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Star ambao ni wenyeji katika mchezo wa leo, huku Simba akiwa ni mgeni. Na unazozisikia tayari ni kelele za mashabiki ambao wamekuja kushuhudia ni nini kitatokea ndani ya dimba la Elite. Je, Singida Big Star atapanda nafasi ya mbele akiwa akishinda mchezo wa leo au ni Simba akishinda basi kumpiku Yanga Afrika katika nafasi ya kwanza? Hawa wote wako top 4. Basi nikualike uwe nami mwanzo hadi mwisho ndani ya dakika 90 za mchezo huu kushuhudia ni nani ataibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini awali ya yote, kabla tushika dimbani kuzishuhudia dakika 45 za kwanza, nikwambie tu nina line up ya vikosi viwili hapa mkononi, lakini pia nina msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa, huku nikukuletea taarifa mbili tatu za mchezo wa leo kwamba makocha wana lipi la kusema kabla ya dakika 90 hazijaanza. Simba anaingia uwanjani bila Clatous Chota Chama ambaye amepigwa adhabu ya kufungiwa mechi tatu kutokana na makosa aliyofanya ya kutokusalimiana na wachezaji wenzake akiwa pamoja na Aziz Ki. Sasa leo Mgunda analalamika sana juu ya adhabu, kwani wamemharibia kabisa mipango yake. Huyu hapa kocha wa Simba Sport Club Juma Mgunda anasema kwamba ni kweli mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wetu, lakini pia utakuwa ni mchezo wa kiushindani sana, kwani Singida imekuwa ni timu nzuri, timu bora ambayo naijua iko katika ushindani mkubwa hivi sasa katika ligi ya NBC, iko top 4, hivyo uone ni jinsi gani wanafanya vizuri, lakini sisi tumefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakabiliana nao katika mchezo wa leo. Leo ni kweli Chota Chama hatakuwepo, lakini hiyo haimaanishi kwamba basi tutadorora au tutashindwa katika mchezo wa leo. Niwalike tu mashabiki wa Simba Sport Club waje kushangilia timu yao. Lakini pia naye pembeni kocha wa Singida Big Star ambaye anasema ni wakati wake hivi sasa kuonyesha kwamba Singida kuna mashindano mazuri, lakini pia kuonyesha ubora wa kikosi chake. Yuko nyumbani, hivyo atatumia uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Hayo ndio mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili. Basi nikusomee msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa ni kwamba Yanga Africa akiwa na pointi zake 20 anaongoza, huku akiwa anafuatiwa nafasi ya pili na Simba Sport Club ambaye ana pointi zake 17 wakiwa wamefungana hawa, huku akiwa anafata Azam FC mwenye pointi 17, lakini nafasi inayofuata ni ya Singida Big Star ambaye pia ana pointi 17. Sasa uone ni jinsi gani mechi ya leo itakuwa ni ngumu kalikali, kwani timu zote mbili ziko kwenye ubora, lakini kila mmoja akitaka matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Ninaona marefari wakiwa wamejiandaa, huku naona vikosi vikiwa vinaingia uwanjani. Basi kabla hatujazishuhudia dakika 45, naona vipenga vinapulizwa. Nikusomee tu kwa haraka haraka zile line hapo za vikosi vyote viwili. Kwa upande wa Singida Big Star atakuwepo Metacha Mnata kama goalkeeper, Nicolas Jan atakuwepo, Yasini Mustafa, Abduli Magalo atakuwepo, Pascal Wawa kama captain atakuwepo, Bruno Gomez atakuwepo, Azizi Andabwile, Kelvin Sabato, De Cruz atakuwepo, Rodriguez, lakini atakuwepo Dario Fernando. Huo ni kwa upande wa Singida Big Star. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club, timu hii ambayo mpaka hivi sasa inatuwakilisha vyema katika mashindano ya kimataifa. Goalkeeper ni Aishi Manula Air Tanzania kama kawaida, atakuwepo Israel Patrick, Hussein Zimbwe Junior, Onyango atakuwepo, Enoch Baka atakuwepo, Sadio Kanouté atakuwepo, Pape Ousmane Sakho atakuwepo, Okra Mzamiru Yasin, Moses Phiri akimaliza na Kibu Dennis. Kwa upande wa substitution atakuwepo Erasto Nyoni, atakuwepo Kapama, atakuwepo Boko Kiombo, atakuwepo Kennedy. Uko na kwa upande wa substitution wa Simba Sport Club. Basi nikualike ushuke dimbani mwanzo hadi mwisho ndani ya dakika 90 za mchezo huu, mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kuwa kwanza kupata update zetu za kila siku na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa hapa, matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Elite hapa Singida.